Inatosheleza kwa kila Mtanzania.
Karibu mtazamaji wetu wa makala ya Maji ni Uhai. Shukrani kwa kuwa nasi na kuendelea kutufuatilia kwa muda wa mwaka mmoja sasa, ambapo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeendelea kutoa kipaumbele katika kuendeleza sekta ya maji nchini, kuanzia katika utafiti, uzalishaji, usambazaji na kujengwa kwa miundombinu ya miradi ya maji safi yanayohudumia wananchi. Hii inatokana na ukweli kwamba mahitaji ya maji hapa nchini ni jambo la msingi katika kukuza uchumi wa nchi, jamii na nchi kwa ujumla. Katika kufanikisha hilo, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupitia Wizara ya Maji, imeendelea kuleta mapinduzi makubwa katika kuimarisha sekta ya maji nchini ili kuendana na mahitaji. Kutokana na umuhimu wa sekta ya maji nchini, serikali inaendelea kukamilisha na kuzindua miradi ya maji nchini, pia kuweka mawe ya msingi katika miradi tofauti tofauti inayotekelezwa na kusimamiwa na watendaji na uratibu wa Wizara ya Maji kote nchini. Makala yetu ya leo ni mahususi tukiangazia ziara ya kikazi ya Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Philip Mpango aliyoifanya wilayani Simanjiro, mkoa wa Manyara, ambapo aliweka jiwe la msingi katika mradi wa maji wa Orkesumet, ambapo pia alizindua wiki ya maji kitaifa. Dr. Philip Mpango alipitishwa katika mradi huo na kuonyesha mapinduzi yaliyofanywa, mapinduzi yaliyofuta kilio cha maji na kufuta machozi ya wakazi wa Orkesumet, ambapo kwa takribani zaidi ya miaka 20 waliishi kwa adha ya ukosefu wa maji safi na salama kwa matumizi yao majumbani na shughuli za uchumi ikiwemo ufugaji. Hapa Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji anatueleza hatua za mradi wa maji wa Orkesumet uliopitia katika utekelezaji wake.
Mradi wa maji wa Orkesumet umejengwa na kugharamiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa 100%. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunasema 100% japo tumeshirikiana na wenzetu kutoka Badea na OFID kwa mkopo wa masharti nafuu. Fedha hizi zote zitalipwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ndio maana tunasema mradi umejengwa kwa fedha za Tanzania, jumla ya shilingi bilioni 41 na milioni 500 ambazo serikali imechangia na wadau wa maendeleo wameikopesha serikali, ambapo fedha hizo pia zitalipwa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mradi huu chanzo chake ni mto Pangani, eneo linaitwa Ruvu, na mto huo unatokea katika bwawa la Nyumba ya Mungu. Kwa bwawa la Nyumba ya Mungu inatengeneza mto Pangani ambao unaelekea kule eneo la Korogwe na Pangani na kwenda baharini. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mradi huu una uwezo wa kuzalisha lita milioni 6,720,000 za maji, wakati mahitaji ni lita milioni 1.5 kwa sasa hivi. Mradi huu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, umejengwa bomba kubwa takriban kilomita 35 kutoka katika chanzo mpaka kufika eneo hili la Orkesumet. Pale pana maeneo makubwa mawili. Eneo la kwanza ni choteo au intake ambayo inaweza ikazalisha maji lita milioni 7.5, na baadaye baada ya kilomita 2.5 kuna kituo cha kutibu maji au water treatment plant ambayo inaweza ikazalisha na hatimaye kusukuma maji hayo ambayo nimeyataja kiasi cha lita milioni 6,720,000. Mheshimiwa Makamu wa Rais, maji haya yanasukumwa na pampu kubwa tatu au vituo vikubwa vitatu kwa sababu ya ule kule ni uwanda wa chini na huko Orkesumet ni uwanda wa juu takribani mita 900 kutoka eneo ambapo kuna chanzo cha maji. Kwa hivyo yanapanda sehemu ya juu sana hapa ambapo tupo. Mradi huu unatarajia kuhudumia watu zaidi ya 52,000 wa Orkesumet na maeneo mbalimbali ya mji wote, lakini pia unakwenda kutatua changamoto kubwa ya mifugo ambapo tumejenga majosho matano, sasa hivi yanaendelea majosho mengine matatu na baadaye pia yataongezeka.
ili matatizo ya mifugo yetu kukosa maji yasiwepo tena katika maeneo yetu haya ambapo bomba linapita. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mradi huu umekamilika kwa 99%. Kwa maana nyingine, kwa kipindi hiki ambacho tunacho upo katika kipindi cha matazamio na umejengwa na mkandarasi mzawa ajulikanaye kwa jina la Jandu Plumbers kutoka Arusha, lakini pia vile vile wahandisi washauri ni pamoja na Shoula Consult wa Sudani ya Kusini pamoja na Interconsult ambao ni wazao wa Tanzania. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kazi zingine ambazo zitaendelea baada ya wakandarasi hao kumaliza kazi ni kuongeza mitandao katika maeneo mbalimbali ambayo hayajafikiwa.
Naye mhandisi msimamizi wa mradi alikuwa na haya ya kutueleza kuhusu mradi wa maji wa Orkesumet wilayani Simanjiro.
Mradi huu unatekelezwa na mkandarasi wa ndani ya nchi ambaye ni Jandu Plumbers akisimamiwa na mhandisi mshauri Shora Consultant ya Jamhuri ya Watu wa Sudani ya Kaskazini akishirikiana na Interconsult ya Tanzania. Utekelezaji wa mradi huu umegawika kwenye vipande viwili. Kipande cha kwanza kilihusu ujenzi wa chanzo na mtambo wa kusafisha maji, na kipande cha pili kilihusu ujenzi wa bomba kuu, vituo vya kusukuma maji na matenki ya kuhifadhi maji pamoja na mtandao wa kusambaza maji. Aidha, pia mradi ulihusisha kujenga mabirika kunyweshea mifugo pamoja na vituo vya kuhudumia wananchi. Kutokana na kuwa na mwenuko mkubwa, tumelazimika mradi kujenga vituo vitatu vya usukumaji wa maji.
Kwa jambo hili, pongezi kubwa sana katika kufanikisha mapinduzi haya ya sekta ya maji nchini. Naye waziri mwenye dhamana ya Wizara ya Maji nchini, Mheshimiwa Jumaa Aweso, aliweka bayana azma ya Wizara ya Maji iliyoambatana na kutoa shukrani za dhati kwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Simanjiro oye! Dr. Ole Mpango, bomba si bomba. Chifu Hangaya, bomba si bomba. Mheshimiwa Kassim Majaliwa, bomba si bomba. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nitumie nafasi hii kwa niaba ya management nzima ya Wizara ya Maji kukushukuru wewe binafsi kwa kukubali na kuja hapa Simanjiro kwa ajili ya uzinduzi wa wiki yetu ya maji. Asante sana, Mungu akubariki sana. Mheshimiwa Makamu wa Rais, utufikishie salamu kwa rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kazi ambazo zilitakiwa zifanywe kwa miaka mitano amezifanya kwa mwaka mmoja. Umetuwekea jiwe la msingi wa mradi mkubwa wa zaidi ya bilioni 41.5. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mimi sitaki kusema sana, wali wa kushiba unaonekana kwenye sahani. Na Mheshimiwa Makamu wa Rais, seeing is believing, kuona ni kuamini. Umeona kazi kubwa na nzuri ambayo imefanyika hapa Simanjiro. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Itoshe kusema Mheshimiwa Makamu wa Rais, serikali ya awamu ya sita ni serikali ya kusema, ni serikali ya kutenda. Serikali ya awamu ya sita ni serikali yenye mipango yenye kutekelezeka. Serikali ya awamu ya sita ni serikali ya majaliwa ya Mungu. Serikali ya awamu ya sita ni serikali ya suluhu ya matatizo ya wananchi wa Tanzania. Piga makofi mengi sana kwa serikali yetu ya awamu ya sita. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hapa Orkesumet Simanjiro, mwaka 2017 nilipoteuliwa kuwa naibu waziri wa maji, nilikuja nikaona kina mama wa hapa Simanjiro wanatembea zaidi ya kilomita 40 kufata maji na punda. 40 kuja 40 kurudi kufata maji. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mimi nikiwa kama naibu waziri wa maji, ile hali iliniona ni ngumu sana. Tukasema hakuna namna yoyote, lazima tusimamie, lazima tufuatilie mradi huu, watu wapate huduma ya maji safi na salama. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mimi mpaka leo hii huu mradi nimeshaukagua mara 5.
Na nimepata funzo juu ya mradi huu wa Tanzania Tunaweza. Naomba muutunze kama mboni ya jicho, kwa sababu adha mliyopitia mnaifahamu.
Sisi wote tunafahamu maji ni miongoni mwa mambo muhimu sana ambayo yanagusa kila kiumbe katika sayari hii, na ndiyo maana Dira ya Taifa ya Maendeleo imelenga kila mwananchi kupata huduma ya maji safi na salama. Kwa vijijini walau tufikie 85% na kwa mijini tufikie 90% itakapofika mwaka 2025. Sasa ili tuweze kufikia malengo haya, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan imetoa kipaumbele cha juu sana kugharamia miradi mikubwa ya maji, na mmemsikia Mheshimiwa Waziri wa Maji akiieleza miradi hii nchi nzima. Lakini pia kama serikali tumeendelea kuchukua hatua madhubuti kuimarisha sekta ya maji, ikiwa ni pamoja na kuendelea kulinda na kutunza vyanzo vya maji kupitia kwenye bonde za maji na mabonde, bodi za maji na mabonde. Lakini vile vile serikali imeendelea kukarabati na kujenga miundombinu mipya ya kusambaza maji pamoja na kuimarisha mifumo ya kitaasisi kusimamia sekta ya maji. Na hii ilikuwa ni pamoja na kuanzisha wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini. Ndugu wananchi wenzangu, kauli mbiu ya maadhimisho ya wiki hii ya maji inasema maji chini ya ardhi, hazina isiyoonekana kwa maendeleo endelevu. Sasa najua kauli mbiu hii imetokana na kauli mbiu ya mwaka huu ya siku ya maji duniani, ambayo kwa tafsiri yake inasema maji chini ya ardhi, wezesha kisichoonekana kionekane. Waingereza wanasema groundwater making the invisible visible. Msisitizo katika kauli mbiu hizi ni umuhimu wa maji chini ya ardhi, na wengi wetu hatutilii maanani uwepo wa maji chini ya ardhi kama moja ya rasilimali muhimu sana. Kwa mujibu wa takwimu za Kituo cha Kimataifa cha Tathmini ya Rasilimali za Maji ya Chini ya Ardhi, maji chini ya ardhi pamoja na matumizi mengine hutoa karibu nusu ya maji yote ya kunywa duniani. Lakini vile vile karibu 40% ya maji ya chini ya ardhi yanatumika kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji, na 1/3 ya maji yanayohitajika viwandani yanatoka chini ya ardhi. Na hii inaonyesha kuwa maji chini ya ardhi ni hazina muhimu na yenye thamani kubwa sana kwa maendeleo endelevu ya jamii zetu. Ni kwa kutambua hili ndiyo maana serikali kila mara inawakumbusha na kuwasisitiza kuhusu uhifadhi wa mazingira na athari za mabadiliko ya tabia nchi, kwani ni msingi wa uendelevu wa upatikanaji wa maji. Napenda nitumie fursa hii kuwapongeza sana sana wana Orkesumet kwa kupata mradi huu. Tunawapongeza pia wadau wetu wa maendeleo ambao walishirikiana na serikali yetu katika ujenzi wa mradi huu ambao ni muhimu sana kwa maendeleo endelevu ya taifa letu. Ndugu zangu wa Orkesumet, muongeze nguvu kutunza miundombinu ya maji. Miundombinu hii kama nilivyosema imegharimu fedha nyingi. Kwa hiyo mtusaidie, ni mradi wenu. Tusaidie kutunza miundombinu, tusaidie kutunza mazingira na ule mto wenyewe, Mto Pangani. Mto Pangani ukikauka, maana yake ni kwamba haya maji tunayosukuma kutoka kule hayatafika hapa Orkesumet.
Nao watumishi wa Wizara ya Maji ambao ni wasimamizi wa mradi kwa maana ya Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira ya mji wa Orkesumet wilayani Simanjiro walikuwa na haya ya kuwaeleza wananchi waliozungukwa na mradi huo mkubwa wa maji na nia yao ya kuhakikisha wanapata huduma bora na ya uhakika ya maji safi, salama na yenye kutosheleza.
Mradi umelenga kuhudumia wananchi pamoja na mifugo yao. Na kwa eneo hili ambalo ni la wafugaji, idadi ya mifugo nayo ni muhimu sana kuitafakari katika usanifu wa miundombinu ya mradi, kwa sababu mifugo kwa eneo hili ni mingi ukilinganisha na maeneo mengi ya nchi yetu. Mradi huu kwa sasa upo katika hatua ya kutengeneza miundombinu ya kusambaza maji, kwa sababu tayari miundombinu ya kusafirisha kutoka katika chanzo imekamilika kwa 100%. Kwa hiyo tunakoelekea kwa sasa ni kuanza kusanifu na kulaza miundombinu ya kutoa huduma yenyewe iweze kuwafikia walengwa. Kwa mfugaji ambaye ana idadi kubwa ya mifugo, pia anakaribishwa kwa namna ya pekee aweze kufika katika ofisi zetu za Mamlaka ya Maji ya Orkesumet na awaone waratibu wa mradi ili aweze kupelekewa unganisho lake mahususi kwa ajili ya eneo lake na idadi ya mifugo aliyonayo. Na unganisho hili litawekewa mita ambayo itaweza kusomwa na yeye atalipa ankara ya mwezi.
Shughuli yetu kubwa ni kudhibiti ubora wa maji na kuhakikisha maji yanafikia wananchi yakiwa safi na salama. Pia kwa kuhakikisha hivyo, tunafanya ufuatiliaji wa mara kwa mara katika water point zetu ambazo zipo huko mitaani kwa kupima vipimo mbalimbali kuhakikisha maji ya tuliyoyatibu yanafika jinsi tulivyoyataka yafike. Katika maabara yetu pia tuna vifaa vya kisasa katika kuhakikisha tunatoa maji yenye ambayo ni safi na salama. Na washauri wananchi watumie maji ya mamlaka, maana ni maji safi na salama na yamethibitishwa.
Ukweli ni kwamba haya yote yanalenga mahususi kumtua mama wa Tanzania ndoo kichwani na wananchi, pia kuhakikisha huduma inapatikana na maeneo ya umma na taasisi mjini Orkesumet zilikuwa na haya ya kusema baada ya kuanza kupata huduma ya maji safi na salama kupitia mradi huo.
Aidha, nipende tu kuwashukuru mamlaka kwa ujumla, lakini pia bila kumsahau Mheshimiwa Rais wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa juhudi zake hizi kupitia Waziri wa Maji, kwani tumeweza sasa kujikomboa kwa hili tatizo la muda mrefu la kutokuwa na maji katika wilaya ya Simanjiro. Nipende tu kuwahimiza sasa wateja wetu kwamba zile kero ambazo tulikuwa tunazipata mwanzoni kutokana na kutokuwa na maji ya uhakika sasa imeshatatulika. Niwahimize tu kwamba waje kwa wingi, huduma zimeshaboresheka, mambo yako vizuri.
Sasa hivi hali imekuwa nzuri, tunakuja tunachota maji, sasa hivi tunapata maji, hatuna shida ya maji tena. Mama Samia ametuletea maji, kwa hiyo tunampa hongera, atuendelee tu kutusaidia.
Mtolea mama yetu shukurani sana kwa ajili ya maji haya yaliyoleta. Tumepata maendeleo mengi sana kwa ajili sisi wafugaji.
Mpenzi mtazamaji wetu, hadi kufikia hapa tumefika mwisho wa makala yetu siku ya leo. Hadi wiki ijayo tutakapokujuza mengi zaidi kuhusu sekta ya maji. Asanteni na kwaherini.
Mjini hadi vijijini maji yatiririka, kwa gharama nafuu sana maji yapatikana. Rais Mama Samia.